Bongo5, home of entertainment.
Mambo vipi? Karibu katika Bongo5 makala. Jina langu ni Peter Caro. Makala ya leo inasema Chin Bees ananyemelea ufalme wake ndani ya Weusi. Unaanza mdundo mkali kisha sign tune ya producer Luffa. Ni katika ngoma ya G Nako inakwenda kwa jina la Arosto, na ndani ya ngoma hiyo katika chorus inasikika sauti ya Chin Bees. Ngoma hiyo ambayo ilitoka Mei 2016 ndio ikawa imekoleza moto katika uwezo wa Chin Bees na mashabiki wakazidi kumfahamu zaidi. Je, baada ya hapo nini kilifuata?
Mnawaita role models ni hatari hatari, take care. Mnawaita role models ni hatari hatari, take care.
Ni laini alizopita nazo Chin Bees katika chorus ya ngoma ya Nikki wa Pili Role Model ambayo amefanya remix ya ngoma ya Fat Joe All the Way Up. Ukaribu wake na Weusi na kazi walizofanya pamoja zimefanya jina lake kutokuwa ngeni masikioni mwa wale wanaofuatilia mziki wa Bongo Flava. Chin Bees ni nani? Kwanza mwenyewe anakiri jina lake kuchanganya baadhi ya watu kutokana na kusound kama la Chidi Benz. Katika mahojiano na Bongo5 alisema kitu hicho kilishawahi kumtokea producer Mesen Selekta ambaye katika kompyuta yake alikuwa akitafuta wimbo wa Chidi Benz featuring Ben Pol, na katika kutafuta akajikuta akipata wimbo wa Chin Bees featuring Ben Pol, na bila kujua alipocheza ndipo akagundua kuwa alichanganya majina. Tuachane na hilo. Chin Bees ni msanii wa Bongo Flava ambaye kwa sasa yupo chini ya usimamizi wa Wanene Entertainment ambao alianza kufanya nao kazi baada ya kuondoka studio kwa Nahreel The Industry alipokuwa mwanzoni. Chini ya Wanene Entertainment mpaka sasa ameshatoa ngoma tatu official ambazo ni Pepeta, Nyonga Nyonga na Kababae ambayo kwa sasa inafanya vizuri mtaani na katika TV na radio station mbalimbali. Chin Bees anajieleza kama msanii anayependa mziki mzuri na ambaye anafanya mziki mzuri pia. Ukisikiliza ngoma zake kwa makini zinajipambanua katika hilo. Kiufupi ana tasnia yake kipekee katika ulimwengu wake wa kimuziki. Kitu hicho kimemfanya kujiamini na kusema hakuna msanii mwenye uwezo wa kufanya muziki aina trap kama yeye kwa hapa Bongo. Chin Bees aliambia XXL ya Clouds FM kuwa anafanya kwa sababu anaona hakuna msanii anayeweza kufanya ipasavyo. Nafanya kutokana naona Bongo hakuna msanii anayeweza kufanya trap vizuri. Wanafanya tu kwa sababu ya beat, lakini kuna tekniki zake inabidi uzifuate. Of course, wapo watu wanafanya trap lakini naona mimi nafanya beta sana, alisema Chin Bees. Kitu kingine amekuwa akieleza kuwa nyimbo zake karibia zote amekuwa andiki zaidi ya kuingia studio na kuanza kuflow, ila inategemea katika siku hiyo yupo katika mudi gani. Katika mahojiano na Bongo5 alieleza kuwa karibia albamu yake nzima ambayo kwa sasa imekamilika alitumia mtindo huo. Cha kushangaza zaidi alieleza kuwa albamu hiyo hajafanya kolabo na msanii hata mmoja, kwani anataka watu waweze kujua uwezo wake uko vipi. Kwa hayo machache, bila shaka umepata picha kuwa Chin Bees ni msanii wa namna gani. Sifa za ziada. Chin Bees kuna kitu cha pekee ambacho anacho katika mziki wake. Kitu hicho ni uwezo wa kutengeneza melody ambayo ni rahisi kwa watu kuikariri, kitu ambacho hupelekea ngoma husika kuwa hit. Moja ya ngoma ambazo zinatajwa kutoa ushirikiano huo ni ngoma ya Navy Kenzo Kamati ya Chini ambayo ilisumbua vilivyo mwaka jana na kupelekea kundi hilo kupata ubalozi kutoka kampuni ya Airtel. Kutambua mchango wake katika ngoma hiyo, Navy Kenzo aliamua kumpa credit Chin Bees katika cover ya albamu yao Above in a Minute iliyotoka mwaka huu. Hata hivyo, Chin Bees aliona kitu hicho ni kama kimechelewa. Katika mahojiano na The Playlist ya Times FM alisema kitu hicho kingetakiwa kufanyika wakati ngoma hiyo inatoka. Pia mchango wake unahusika katika ngoma ya Vanessa Mdee inayokwenda kwa jina la Never Ever na ngoma ya Rosa Ree inayofahamika kwa jina la Up in the Air. Kumbuka nyimbo hizi tatu ambazo nimezitaja zilifanyika na Nahreel katika studio za The Industry ambapo mwanzoni Chin Bees alikuwepo akifanya kazi. Wasanii wengine. Msanii Madee kutoka Tip Top Connection katika mahojiano na Clouds FM Top 20 alisema Chin Bees ni miongoni mwa wasanii wachache wa Bongo Flava ambao kwa sasa wanajua kulitendea haki jukwaa vilivyo. Alisema sifa ya ziada alionayo Chin Bees ni namna anavyotumia nguvu nyingi jukwaani, kitu ambacho mashabiki wake wamekuwa wakikipenda. Chin Bees na Weusi. Hapo awali nilieleza kuhusu kolabo ya G Nako na Chin Bees Arosto pamoja na ile na Nikki wa Pili Role Model. Hizi ni ngoma ambazo zimemfanya kuendelea kupiga hatua zaidi mbele katika muziki wake. Nafasi hii ambayo memba hawa wa kundi la Weusi wamempa Chin Bees, mwenyewe amekuwa akitoa saluti na kila ukimuuliza kuhusu Weusi huwa anajibu wale ni mabro. Kama nilivyotangulia kueleza mara nyingi katika ngoma za Weusi, G Nako amekuwa akisimama katika chorus. Hata kama si ngoma ya kundi, lakini mara kadhaa atasikika katika chorus ya ngoma ya Nikki wa Pili, Joh Makini au Bonta. Hata hivyo, Chin Bees ameonekana kuwa na chemistry nzuri na ngoma za Weusi hasa katika upande wa chorus. Ndani ya miezi 16 ameweza kufanya kolabo 4 na Weusi.
Ukiachilia mbali ngoma mbili nilizozitaja hapo awali, pia kuna Sweet Mangi na Kiasara zote za Nikki wa Pili. Utakumbuka mwaka 2015 Chin Bees alimshirikisha G Nako katika ngoma yake na kwenda kwa jina la Pakaza. Hivyo basi, Chin Bees ana kolabo 5 ndani ya Weusi. Hii ni heshima kwake na muziki wake pia. Kutokana na ukaribu wake na Weusi, kipindi cha Planet Bongo kinachoruka East Africa Radio kilimuuliza Nikki wa Pili kuhusu kumsaini Chin Bees. Hata hivyo, kutokana na kundi hilo kutokuwa tayari kufanya hivyo, Nikki alijibu ukaribu wao na msanii huyo na kazi walizofanya pamoja zilipelekea kupata nafasi ya usimamizi chini ya Wanene Entertainment, kitu ambacho wanajivunia kwa sasa. Vyovyote itakavyokuwa, Chin Bees awepo ndani ya Weusi au la, bado heshima yake itakuwepo ndani ya kundi hilo na mbele ya mashabiki wa mziki wa Bongo Flava. Asante kwa kufuatilia Bongo5 makala. Jina langu ni Peter Caro. Vile vile endelea kutufuatilia kupitia Facebook, Twitter na Instagram @Bongo5. Vile vile usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Bongo5. Asante.
Bongo5, home of entertainment.